Niliona ni fire si fire. Niliona ni fire si fire ama ni noma si noma.
Noma si noma.
Noma si noma alisema ya kwamba tumeweza kufanya transition na sasa tumebakisha 1%. Na kwa hesabu kidogo ile nilifunzwa na Mr. Muragori nikiwa pale high school. Alinifunza what is 1% of learners wote wenye walikuwa supposed kurudi shule walikuwa kwa ngapi?
Wa grade 10.
The grade 10.
1.13 something. Na wale ambao wamemake kwenda ni 900.
1.13 something.
900, that is 900,000.
So far ni 900 ndio ameenda kwa shule.
Yes. Yeah.
So the 1% ndio amebaki. I still doubt because hapa kwa nini kwa gazeti inasema Coast has lowest turnout of senior school students. Inasema Ministry of Education says about 80,000 grade 10 learners are still at home. On nationwide, okay.
Nationwide.
Nationwide, eh?
Yes.
Na ile turn up kidogo yenye iko yenye kwenye watoto wamegoma kabisa, kwenye ni fire si fire, anafaa kuenda ni Coast. Awaulize ni fire si fire, ndio inasemekana hao ndio hawajaingia.
Ndio unajua kwa sababu umeleta hiyo topic ya mambo ya education, ndio pengine tuweze kuidiscuss and then maybe move on to other stories. That percentage anafaa that is aweze kuangalia imekosiwa na nini, because this percentage kuna kitu ambayo imekosi haya maneno yote ambayo imefanya kwa nini hawa wachelewe wasiweze kwenda shule. Na pia at the same time haimaanishi pia ati kwa sababu ya wale ambao wengi ambao waliweza kupeleka pale shuleni, haimaanishi ya kwamba kana kwamba ati sasa mambo iko sawa, because there was a lot of so many challenges, that is the challenges that were there. Then at the same time, because now this concerns now the Ministry of Education, tuliona that is kuna ile that is a order ambayo ilitolewa and it aligns with the questions that you asked, that is when we are starting our program. Na kuna hii order ambayo ilitolewa ya kwamba now hawa, kama hawa ambao hawajaenda shuleni waende shuleni without anything, vile ambavyo wako, kama ni form uniform ambayo mahali walikuwa pale, that is kama hana hiyo, that is the school fees, kama hana the essentials ambazo anahitaji pale, because they are essentials that are really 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 needed, because especially now kama ni boarding school ambayo iko pale. Then pia wanafaa pia kumbuke pia kuna the means ya huyo mtoto that is kuweza kufika shule, because utakuta mtoto that is anatoka Coast, but ile shule ameitwa shule ambayo iko maybe Nairobi ama any other place ambayo iko pale. So there is still a challenge that concerns now the issue now, that is ya grade 10, kwa sababu kuna maswala fulani kama hayo ya school fees, na pia at the same time ukumbuke bado kuna maswala ya vitabu ambayo pia ambayo yanakumba grade 10. So despite ya hao that is kusema that is it is only a one percentage, but pia bado kuna ile backlog ambayo kuna vitu ambazo anahitaji waweze kuzifanya. And pia how workable is it, because that is a principle. Mtoto amekuja, umesema akuje, kuna uniform ya kule ambayo alikuwa, uniform pia atatoa wapi? Haya, hizi shopping and everything atatoa wapi? School fees yenyewe itatoa wapi? Na capitation, you can see now vile ambavyo government inajaribu kubargain on it. So there is so many other factors that they need to do, hata kama wanaangalia the percentage lock ambayo maybe imebaki, but bado kuna other challenges ambazo zinaendelea pale.
Waende huko kama wako na school fees ama hawana. Kimotho, mimi mtoto wangu nimempeleka, nimelipa school fees.
Yes.
Wako sasa naye akuje hajalipa school fees na wanahitajika kukula, lakini government imesema waende, maneno ingine tutatatulia wakiwa kule.
Waende.
I think it is okay, but we have a problem. We are having a problem. Na mimi wale ninahurumia ni walimu wakuu because wameambiwa ati mtoto ukimfukuza nyumbani, akifika nyumbani na wewe ukuwa umetoka.
Na wewe.
Yeah, I think something is not very right.
Yeah.
Something is not very right.